45 kwa 36 kwenye mechi ya msururu wa Gold Cup ambayo ilichezwa uwanjani RFUEA. Simbas walichukua uongozi wa alama 33 kwa 17 kabla ya kwenda mapumzikoni, lakini Zimbabwe wakasawazisha na kuwapiku katika kipindi cha pili. Limbukeni Dalmas Chitui alifunga tries mbili ndani ya dakika 5 za mwisho na kuhakikishia Kenya ushindi wao wa pili kwenye michuano hiyo ambayo pia inatumika kama njia ya kufuzu kombe la dunia ambalo litaandaliwa mwakani nchini Japan.
We allowed them to run at us. We did not push up as we had trained, and which gave them the upper hand to actually break our line in defense.
We need maximum points for us to be able to qualify for the World Cup, which was our main goal. So we had to really dig deep, get our heads together, get our energy together, and just work together and win the game.
Zimbabwe played really well after half-time. They knew they had to. They were direct, they had speedy players, they had us under pressure. It ain't easy to perform as well as you want them to when you're under pressure.
Na Bandari FC wameambulia sare ya bao 1-1 na Mathare United katika mechi ya ligi kuu nchini ambayo